Na pengine sasa Masanja, ni nini ambacho leo umetuandalia? Karibu sana.
Kwanza nicheke kwanza, nicheke kwanza kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kutokea ndani ya jamii. Ushawahi kuona watu wazima wakipigana wewe?
Watu wazima na hapo kutakuwa na jambo zaidi.
Wakipigana. Ushawahi kuona?
Nimewahi kuona lakini katika movie.
Acha kwenye movie live kabisa bila chenga, watu wanazitoa.
Hiyo live naona pengine ni live huenda ikawa bado, lakini ilikuwa ni mashati tu kushikana na nini wakati huo, lakini watu Wasamaria wema wakatokea wakawazuia, acheni kufanya vitu kama hivi, nyinyi ni wakubwa, na pengine kama kuna tatizo lolote mnaweza mkafika kwa watu ambao wamewazidi nyinyi wakawashauri. Nadhani ilikuwa ni hatua kama hiyo, na waliishia hapo na kwenda kusuluhishana na wakapeana mikono. Sasa sijajua kwa wewe unachomaanisha kurusha kabisa mkono na nini au masumbu yenyewe au vipi?
Yaani lete nikupe, chukua kitu kingumi, chukua mateke, vichwa na masuala mengine. Yaani niseme kwamba
Na hii inatokana na nini Masanja?
inatokana na mambo ya sintofahamu tu ndani ya jamii. Niseme kwamba nimeshuhudia watu wazima wakitwangana makonde, yani kila mtu alishangaa kwa nini wanapigana. Lakini baada ya kupeleza kwamba kumbe mmoja alikuwa kwenye familia ya mtu mwingine, akaenda akamshika makalio mke wa mwenzake. Sasa mwanamke akabidi ampigie simu yake kwamba fulani kanishika makalio. Bahati nzuri mwanamke yule jamaa alomshika makalio mke wa mwenzake alikuwa amekuja sokoni. Jamaa alikuja spidi pale sokoni kufika mpaka wakamuingia mwilini, wakaanza kuvitwanga visao. Kwa nini mshika makalio mke wangu? Hapo ugomvi ukaanza hapo.
Na pengine sasa ulimalizaje huo ugomvi?
Unajua penye wengi pana mengi. Wakatokea Wasamaria wema wakawaamua, na baada ya kuamua sasa ndio tukapata sababu kwamba sababu ndio hizo zilizopelekea wanaume wawili kupigana. Kwanza ni watu majirani kabisa, yani sio. Inatoka ule jamaa yeye alikuwa na biashara ya bodaboda na masuala mengine. Katoka kwenda kwenye shughuli za bodaboda, jamaa kafika nyumbani kwake, jamaa kapita huko nje akaanza kumshika makalio na nini. Mwanamke akampiga simu yake, kuna kile kimetokea, jamaa kaja spidi kufika kaeka bodaboda, watu wakaanza kuzichapa.
Pengine labda ulipata nafasi ya kuzungumza.
Kwa kweli baada ya kushuhudia ile issue bwana, kwamba baada ya kuamuliwa tu kwamba wananchi walipowazuilia, kila mtu akaanza na shughuli zake, watu wana hasira. Yule aloshika makalio akaenda zake, na aloshika makalio mke wake na akaenda zake. Sasa ikabidi kila mtu anajiuliza sasa kulikuwa na nini kati ya hawa mpaka jua atoke nyumbani kwake kwenda kwa nyumba ya mwenzake kwenda kufanya kitu kama hicho. Ni jambo la kushangaza sana, kila mtu akabidi tunashindwa kupata jawabu lake nini.
Na pengine sasa wananchi nao walikuwa na maoni gani kuhusiana na tukio hili?
Unajua Mwisao kuna nini, lakini baadaye watu wakaanza kujiuliza kuna nini sasa, lakini kwa pale pale hakuna aloweza kukungamua nini kilicho, lakini baadaye wakawa wanajiuliza sasa kumetokea kitu gani, kumetokea nini? Kumbe baada ya kupeleka kwamba ikabidi kwamba kumbe ule jamaa alikuwa kwa ule inawezekana ule mwanamke pengine alikuwa pengine akimtaka, si pengine vipi, lakini kwa kweli cha msingi bado mpaka sasa hivi kila mtu anajua nini sababu.
Sasa wazee wa maeneo hayo wanasemaje kutokana na tukio hili?
Kwanza baada ya kuamua kesi wakamwambia bwana, hii mambo ya kawaida tu ya nini kwa majirani na nini, kila hawajaongea zaidi kwa baada ya kuamua kwamba kila mtu akakaa na shughuli zake. Tulichofurahi sisi kuona watu wanazeeka hewani, lete ni burudani.
Na Masanja, pengine iliwahi kutokea miaka ya nyuma labda kuingia kwenye sitofahamu ya watu hawa wawili?
Haijawahi kutokea, sijawahi kusikia, lakini ndo mara ya kwanza kuona, lakini haijawahi kutokea.